Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, dini ya Kiislamu ina nguzo kuu tano ambazo ni muhimu katika kukiri na kutangaza imani yao, nazo ni shahada, sala, zakati, saumu na hija. Kalenda ya Kiislamu inaanza baada ya hija ya Mtume Muhammadi kutoka Meka kwenda Medina na kuanzishwa jumuiya ya kwanza ya dini ya Kiislamu. Huo ndio mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu inajulikana kama Hijri au Luna kwa vile inafuata mwandamo wa mwezi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sherehe ya Id al-Fitri ni hitimisho la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waamini wa dini ya Kiislamu. Ramadhani inatokana na neno la Kiarabu ramida au ar-ramadi, kimaanisha ukavu. Ramadhani ni kati ya miezi muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa waamini wa dini ya Kiislamu kwa sababu ni katika mwezi huu Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Muhammad sura ya kwanza ya Qur'ani tukufu. Hii ni sura inayomwalika mwamini kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu mweza wa yote, kuomba ulinzi na huruma yake ya daima na kuendelea kumsifu. Ujumbe kutoka Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sherehe ya Id el-Fitri kwa mwaka huu umenogeshwa na kauli mbiu Wakristo na Waislamu kushiriki furaha na huzuni. Waamini wa dini ya Kiislamu wameadhimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kukiwa bado na maambukizi makubwa ya virusi vya korona UVIKO-19. Huu ni muda pia wa kuwakumbuka na kuwaombea marehemu kwa uchungu na matumaini. Ushiriki ndilo wazo kuu lililojitokeza katika ujumbe kutoka Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sherehe za Id el-Fitr kwa mwaka 2022. Waamini wa dini hizi mbili wanatambua ushiriki wa karama na zawadi mbalimbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hata yale matokeo ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia katika medani za maisha ya mwanadamu. Wanashiriki pia hali tete ya maisha kutokana na kuyumba kwa uchumi na athari za janga la UVIKO-19. Changamoto na mwaliko kwa waamini kuweka talanta zao kwa pamoja ili kushirikiana kwa ajili ya maendeleo na mafao ya wengi kwa kujikita katika upendo unaomwilishwa katika huduma ya upendo kiroho na kimwili. Kushirikishana ni sehemu ya vinasaba vya maisha ya mwanadamu. Huo ni mwaliko wa kufurahi pamoja na wale wanaofurahi, kulia pamoja na wale wanaolia na kuomboleza. Huu ni ukweli unaopaswa kumwilishwa katika maisha ya waamini wa dini zote. Waamini wanashirikishana furaha ya kuzaliwa mtoto ndani ya familia, mgonjwa kupona na kurejea katika shughuli zake za kila siku, wanafunzi wanapofaulu mitihani yao. Kuna furaha kubwa kwa waamini wa dini mbalimbali wanaposhirikiana kusherehekea sherehe za kidini kwa amani na furaha. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, waamini pia wanahuzunika na kusononeka kutokana na vifo, kukosa fursa za ajira, biashara inapoporomoka, familia zinapojikuta zikitumbukia katika migogoro na mipasuko. Hapa kinachohitajika ni kuonyeshana ushuhuda wa mshikamano wakati wa huzuni kuliko hata wakati wa furaha na amani. Ni matumaini ya Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini kwamba waamini wa dini mbalimbali wataendelea kushirikiana wakati wa furaha na majonzi, kwani huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu vinawaambata binadamu na ulimwengu mzima. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya sikukuu ya Id el Fitri ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.